Bwana Dayo, mambo vipi?
Bana kama
Shwari kabisa.
shwari kabisa.
Bwana, kwanza hongera sana. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna tuzo imekuja kwako ambayo mwakilishi wako alikuwa ni Rayvanny. Hiyo naizungumzia.
Kwanza kabisa ni kitu kikubwa, lakini shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa watoto ambao wamepiga kura, yani I mean wamesupport kwenye hili. Lakini pia nataka kumshukuru Rayvanny kwa support yake pia na upendo wake na vyote ambavyo amefanya kwa ajili yangu, unajua.
Safi kabisa. Hii ngoma ya huu mwaka ndio imekuwa ngoma yako kubwa sana, naweza nikasema kati ya ngoma zako zote.
Ndio.
Kwenye mwendelezo wa ngoma zako, una imani kwamba inaweza ikaja ngoma ambayo inaweza ikapiki hii mwaka?
Sijui naweza kusemaje kwa sababu hata kipindi natoka huu mwaka sikuwa naamini kama inaweza ikashinda nyimbo zangu zote ambazo zimetoka. Kwa hiyo kitu ambacho ninachokifanya mimi nakuwa naendelea kufanya muendelezo. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi sifanyi muziki kwa ajili ya kwenda kufunika ngoma fulani ambayo imetoka. Ninachokifanya ni muziki na kitakachoenda kutokea ni matokeo ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa ameyapanga. So mimi nakuwa sipangi chochote, mimi ninachokifanya naendelea kucheza kama ni mchezo wa kubahatisha, kwa sababu hata hit song msanii huwezi kuijua kama hii ngoma inaenda kufanya vizuri. Sometimes tunakuwa tunatoa ngoma ambazo tunaziaminia na bado hazifanyi vizuri, na kuna muda pia unaweza kutoa ngoma ambazo hauziamini na zikafanya vizuri.
Unaweza ukaniambia ilikuwaje collab ya hii mwaka mpaka ukaweza kupiga na Rayvanny? Je, yeye ndo alikutafuta au wewe ndo ulimtafuta?
Mimi ndo nilimtafuta.
Wewe ndo ulimtafuta.
Yeah.
Ilikupa ugumu kiasi gani?
Haikuwa na ugumu sana, ila haikuwa rahisi pia kutokana na safari yangu ambapo nimeanzia. Kwa nini haikuwa rahisi? Kwa sababu imeonekana nimekuwa nikifanya muziki muda mrefu, lakini imeonekana pia sikuwahi kufanya collab na brother ambao wametangulia kwa ukubwa zaidi, tuseme hivyo. Ukiacha hivyo pia ilikuwa rahisi kwa sababu nilivyokuwa nimetoa wimbo kabla hujaanza kufanya vizuri, watu wengi sana walikuwa wamesikia ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, wasanii wengi na watu wengi tofauti tofauti walikuwa wanatamani kusupport project ifanye vizuri. Kwa hiyo kipindi ambacho namtafuta Rayvanny ni kipindi ambacho pia wimbo ndio unaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo mcheki naye akakuta anaipenda nyimbo, kwa hiyo haikuwa ngumu sana yeye kufanya.
Safi. Unaweza ukaniambia nyimbo ya huu mwaka imeweza kutumia gharama kiasi gani? Au unaweza ukaniambia yenyewe ndio imechukua pesa nyingi sana kuliko ngoma zote ambazo zimepita
Pesa kivipi sasa?
kwenye kuiandaa, maanake kwenye audio na video?
Hapana, ilichukua gharama kwa sababu nipo kama yani imekuwa kama ni mwendelezo wangu. Ila kilichokuja kutokea ni kama surprise tu. Ila hakuna maandalizi yote ambayo kameandaliwa. Tulikuwa tumetoa tu clip, toa baadaye ile clip kwenda nikatoa wimbo na wimbo kahiti. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho nimeinvest kusema nimelipa watu wafanye hicho wafanye. Ilitokea tu ni bahati.
Safi. Unataka kuniambia baada ya hii kufanya na Rayvanny, kuna project nyingine ambayo tunatarajia kuja kati yako na Rayvanny?
Of course ziko nyingi, lakini zitatoka kwa muda ambao utakuwa ni sahihi. Sidhani kama naweza sana kuliongelea, lakini project ziko nyingi. Nimefanya na Rayvanny nyimbo nyingi sana.
Ukiachana na Rayvanny, msanii gani mwingine wa hapa ndani ambaye ni legend umefanya naye collab?
Mfano wengi sasa, wengine sio lazima kuwataja, sio vizuri. Lakini mfano wasanii wengi sana.
Ila muda wake bado.
Hazijatoka, nadhani tunakwenda kutoka mwaka huu.
Kwa maana yake unatuambia watu wanaoitazama Kapaka TV sasa hivi kwamba watarajie madude mengi sana kutoka kwako ukiwa na malegend tofauti tofauti.
Yeah, watu wengi tofauti tofauti, sio legend. Nimefanya wasanii wengi sana. Kwa hiyo yani, natamani pia muda wa karibu, ndio maana unaona pia hata nashindwa kutoa project zangu kwa sababu pia watu ambao nimewashirikisha katika ngoma zangu wana project zao pia. So nakuwa nahofia kuna muda kama mimi natoa project kama tunaingiliana itakuwa mambo mengi, hata nikitaka kutoa project yangu naye itakuwa shida.
Hata tunashindana fulani.
Kwa hiyo nakuwa nachacha gap watu watotoe nyimbo hapo baadaye nikiwa nipo naona kabisa kupo free naweza nikaachia ngoma nyingine.
Dayo, tumeona huu mwaka imeenda kimataifa na mpaka imekuja hiyo tuzo. Je, tutegemee kuna kolabo za kimataifa zinakuja?
Yeah, of course.
Kwa hiyo kunaambia kuna simu zishaanza kuita za kimataifa.
Tumefanya collab nyingi, unajua wimbo yani unajua dunia ni rahisi sasa hivi, sio kama zamani kipindi hicho tunakaa tukiona tu kama bado tukimuona msanii fulani kama tuseme Chris Brown inakuwa unaona kabisa ni ngumu kumfikia, yani haiwezekani. Lakini sasa hivi ni rahisi. Unaweza tu ukafanya ukatoa wimbo ukahisi kama tu upo upo tu, lakini kumbe kuna watu wengi tofauti tofauti wameusikia. So inakuwa rahisi. Kuna kipindi niliposti message za msanii mkubwa wa Nigeria. Sasa kama ulifuatilia pia. Niliposti, lakini bahati nzuri Ndugu zangu kwenye game, kaka zangu wasanii wakubwa tofauti tofauti, watu wengi ambao wanapenda muziki wangu walinitafuta wakaniambia inabidi ufute kwa sababu wengi wanakuwa hawafurahishwi na kitu ambacho umekipost. Kwa hiyo nikawa nimefuta. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi nimeongea na watu wengi sana. Pia ilikuwa inabidi ije huu mwaka remix na msanii mkubwa kabisa wa Nigeria, lakini sasa ilitokea tatizo baada ya kuona zile message na vitu kama hivyo.
Tufikie hapo hapo kwenye Nigeria. Hivi ni kwa nini zamani kipindi cha nyuma hapa tuliona kuna kipindi hapa wasanii wa Bongo Flava collab zilikuwa nyingi sana na wasanii wa Nigeria, lakini sasa hivi naona hiki kitu kimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hivi tatizo inakuwa ni nini kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mimi kiukweli sijui, lakini kwa upande wangu mimi fresh.
Fresh. Na hebu turudi kwenye muziki wetu sasa hivi. Hapo awali tulikuwa na Bongo Flava yetu vizuri tu, tukaja baadaye tukawa tunapiga hizi ngoma tunakopi Nigeria, shona. Tupiga midundo ile, baadaye tukarudi tena kwenye Bongo Flava yetu, imekuja mapiano tumeikopi. Sasa hivi mapiano nayo pia imeondoka, imerudi Bongo Flava. Hivi hii inatokana na nini wasanii wa nyumbani kwetu tunashindwa kuwa wabunifu kwenye vitu vyetu na kucopyright vitu vya nje?
Mimi nadhani bana, kama tulivyoongea mwanzo, dunia sasa hivi ni pana. Tofauti na zamani. Unajua kuna nguo zamani unakuwa unaona amevaa Chris Brown miaka 5 iliyopita, unakuja kuona na trend Tanzania kwa muda huu.
Ndio. Sasa hivi.
Lakini siku hizi mimi Chris Brown nikiona kitu chake ambacho amekivaa na uwezo wa kukipata rahisi tu. Kwa hiyo dunia iko wazi kusema kwamba ukisema sasa wewe watu dunia sasa hivi inaimba muziki huu, wewe unang'ang'ania kuimba muziki huu, ina maana huendi sawa na biashara inavyoenda. Sio, unaweza kunielewa vizuri.
Maana yake nataka kutuambia wasanii wetu wanajaribu kucheza na soko linavyotaka.
Yaani tunachokifanya hii ni dunia. Haimaanishi kwamba utakapotoa muziki watasikiliza Tanzania tu. Kuona unapojaribu kutengeneza muziki basi hakikisha kwamba haupishani sana na wenzetu ambao wanapotengeneza muziki wao. Mbona Nigeria sasa hivi inaweza kurun muziki wa dunia na ni wa Afrika tu, walikuwa wanategemea hicho.
Hapana. Tuje kwa hao wasanii ambao sasa hivi tumeona wasanii wengi wa Bongo Flava wanakuwa wanakaa wanasikiza nyimbo za kaka zao awali. Unaona before kwa madude ya zamani, alafu wanazichukua wanakopi na kuja nazo sasa hivi. Hii inatokana na nini? Kwamba je, wameishiwa ubunifu au ni kitu gani ambacho wanajaribu kukifanya
Yaani wasanii wa kibongo?
wasanii wa kibongo sasa hivi? Tumeona Diamond sasa hivi amekuja Shona na Dude amejaribu kumshirikisha pia na Mr. Blue ambaye ndo alikuwa na hiyo ngoma yake kwa sababu alichukua hiyo break zamani. Tumemwona pia Chino amefanya hivyo hivyo pia ngoma la Feruzi. Hii inatokana na nini? Kwamba wasanii wetu wamekosa ubunifu au kwamba ndo wanatumia hiyo gia kusema kwamba tunawathaminisha mabraza zetu?
Kiukweli bana. Naweza kusema kwamba unajua muziki si niongelee hivi, lakini ukiona mtu amefanya hicho kitu, kwa sababu hata mimi pia nishawahi kufanya kwenye wimbo wangu mmoja unaitwa Handsome. Nishafanya hivyo, nilichukua chorus ya Dully Sykes nikatia kwenye chorus yangu.
Nakumbuka hiyo.
Kwa hiyo kitu ambacho nachokiona ni ile tu unapokuwa unatengeneza muziki, sometimes kuna vitu unakuwa unavisikia katika beat, unatamani kuviweka. Lakini pia sioni kama kutakuwa kuna ubaya kutumia kitu cha zamani kukifanya kikawa cha kisasa. Kwa sababu pia hata shabiki anaisikia anaanza kama anasikia ladha fulani, unamkumbusha mbali lakini bado imekaa kisasa.
Dayo, tutegemee kwako kuona kolabo na msanii yote legend wa zamani kama wanavyofanya sasa hivi.
Kwa nini tusitegemee? Tutegemee kwa sababu mimi pia kabla ya kuanza kufanya muziki nishawahi kuwa shabiki yao mkubwa. Kwa lazima nije kufanya nao kitu kwa sababu nilikuwa natamani pia.
Ni msanii gani ambaye unatamani sana kupiga naye kolabo?
Mimi wengi kwa sababu mimi wengi sana natamani kufanya nao collab. Yaani tuseme wote nikipata nafasi ya kufanya nao nitafanya nao.
Bila
Dayo, kwa kumalizia, kitu gani ambacho sasa hivi mashabiki wanakuangalia, kitu gani ambacho hawakijui unatamani kushare nao kwa kumalizia?
Mimi kitu ambacho hakijui sana sijui kwa kweli. Nimeshafanya interview nyingi sana, kwa shoga vitu vingi sana. Kitu ambacho hakijui. Kitu ambacho hakijui basi nahisi hicho kitakuwa kiko private sana, sitamani pia wakijui.
una mtoto Dayo na umempost video kati.
Sijaposti mtoto wewe.
Kuna mtoto tumeona bwana Insta bwana, short clip video bwana.
Ipoje?
Kitoto hivi kama kinacheza hivi, kama kina nini, kipo sehemu dining.
Yule si mtoto wa Whozu jamani.
Huyo mtoto sawa, tumefuatilia.
Mbona mnafuatilia vizuri?
Wewe una mtoto lakini hatujai kumuona ukimpost mwana.
Sasa vitu si private kaka, afu mbona mnaviongelea? Mimi sijaongelea kuhusu mtoto.
Nataka
Hayo mambo ya familia sasa. Wewe unataka kufanya interview ya familia nitacheki siku utakupa na babi mkubwa utaongea naye.
tumeona mastaa wengi sana wakifanya hivyo kwa watoto zao, wamekuwa wakiwaposti na kuwaweka hadharani ili watu waweze kuwajua. Hii kwa nini kwa mwanao imekuwa private?
Sio kila kitu lazima ukionyeshe kaka, hata watoto wenyewe wanaongelea mimi siwajui.
Ah, bwana unajua bwana, sio hapo mastaa. Ndio maana
Yaani watoto wanaongelea kuhusu mimi, mimi siwajui. Yaani sijui unaongelea nini.
kwa watu kutambia una mtoto.
Sasa hapana.